Naibu Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia vijana, Mheshimiwa Judith Kapinga amehudhuria baraza la Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma na kutimiza ahadi yake kwa jumuiya hiyo baada ya kuwakabidhi gari yenye thamani ya shilingi milioni 18 ambayo itatumika katika majukumu mbalimbali ya jumuiya hiyo.
Gari hii ni Toyota Noah Station Wagon yenye uwezo wa kubeba abiria 12 yenye thamani ya shilingi milioni 18. Naomba nikukabidhi wewe kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Gari hii naamini italeta tija kwenye kuboresha shughuli za Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma ili tuweze kukisaidia chama kwenye shughuli zote zinazohusiana na utekelezaji wa ilani, lakini masuala mazima ya kuhakikisha CCM inaendelea kukamata dola tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi wa 2025, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Akiwa mkoani Ruvuma, Mheshimiwa Kapinga ametoa kompyuta 6, printer 6 na majiko ya gesi kwa wajumbe wa baraza la Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma, ambao Mheshimiwa Kapinga amewahimiza vijana kuhakikisha wanatumia nishati mbadala na amewataka kuacha kutumia nishati ambayo sio rafiki kwa mazingira kwa ajili ya kutunza mazingira kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na umuhimu wa nishati mbadala. Nyie wote mnafahamu kwa sababu ni vijana, mnaelewa mambo leo yanayoendelea huko duniani. Tunafahamu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na changamoto za mazingira kwa ujumla. Hii ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba kwa dhati kabisa kuhakikisha tunaanza mchakato wa kuwaelimisha Watanzania ili kuondokana na nishati ambazo sio rafiki kwa mazingira na kutumia nishati mbadala ambazo ni rafiki kwa mazingira ili tuendelee kuimarisha mazingira kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo, kupitia wizara yetu ya nishati na kupitia wakala wetu wa kupeleka umeme vijijini REA, wameanza zoezi, walishafanya na wanaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala. Na Mheshimiwa Rais alitoa mitungi ya gesi kwa wabunge wote ili iende kwenye maeneo yote, kwenye majimbo yote, kwa maana ya kuhamasisha umuhimu wa nishati mbadala, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kufahamu hilo na yale ambayo mimi nilipata, niliona kabisa wengi wanadhani ajenda hii ya nishati mbadala ni ya wakina mama peke yake, lakini wote tunafahamu nguvu na mchango wa vijana kwenye masuala mazima yanayohusiana na mabadiliko chanya. Kwa hiyo ajenda hii ni lazima tuende nayo pamoja, wanawake, vijana, wazee na kila kundi kwenye jamii yetu.
Kwa upande wake, mhandisi wa miradi ya wakala wa umeme vijijini REA Kevin Tarimo amesema asilimia 63 wananchi wa Tanzania bado wanatumia nishati ya kuni katika matumizi ya nyumbani, asilimia 26 wanatumia mkaa, asilimia 5 wanatumia majiko ya gesi na asilimia 3 wanatumia majiko ya umeme. Hivyo amewataka wananchi kutumia nishati safi kama umeme na gesi katika matumizi ya nyumbani.
Kuni zimetawala karibia asilimia 63.5 na nukta tano ya matumizi. Unakuja anayefuata fuata kwenye matumizi ya Watanzania kwenye shughuli zetu za kawaida, unakuta kuna asilimia 26.2 ambayo ni matumizi kwa upande wa mkaa, matumizi ya mkaa, yani hayo ndio matumizi yetu. Lakini unakuta asilimia 3 ya matumizi ambayo yamebaki ni kwa ajili ya matumizi nishati safi kwa ajili ya umeme, yani kutumia umeme kwa ajili ya matumizi ya kupikia, na asilimia kama 2.2 nyingine zilizobaki ni kwa vyanzo vinginevyo. Lakini pia asilimia 5 kama pointi moja hivi ni kwa ajili ya matumizi ya nishati kwa kutumia LPG, na moja ya LPG ni kama hii hapa ambayo ipo mbele yenu hapa, wa kutumia gesi oevu. Sawa eh? Sasa huo mchanganuo wa matumizi unaeleza picha nzima ya matumizi yetu na inaeleza tupo wapi na tunatakiwa tufike wapi. Sasa panapotuhusu sisi ni wapi haswa na tunapoenda sisi ni wapi? Ni huku ambapo naposema huku penye asilimia chache. Asilimia chache maana yake ni kwenye upande wa umeme, ni kwenye upande wa matumizi ya gesi hizi, gesi oevu, matumizi ya LPG na vyanzo vingine ambavyo ni jadidifu au ni salama kwa matumizi ya kwa ajili ya kupikia. Huko ndo tunapotakiwa tuende na huko ambapo ndo malengo yetu yote yanatupeleka kama taifa kuelekea huko.
Kwa upande wao, viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma wakiongozwa na Kevin Chale ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo wamemshukuru naibu waziri kwa kutimiza ahadi yake kwa jumuiya hiyo.
Kwa kupata gari hili, sisi kama umoja wa vijana tutazifanya shughuli zetu kwa wakati, lakini pia kwa kuongeza ufanisi.
Kwa minajili ya kufika mawilayani kwa wakati, kwa minajili ya kwamba tunahitajika kufanya vikao mbalimbali na ziara mbalimbali kwenye mawilaya yetu kuhamasisha chama chetu na jumuiya zote. Lakini pia sisi tuna idara za seneti chipukizi ambao na wenyewe pia walikuwa wanapata changamoto hiyo kufika kwenye vyuo, lakini pia chipukizi nao kuenda kufanya majukumu yao ya chipukizi. Kwa hiyo naamini kupitia usafiri huu utatusaidia sisi kama UVCCM kama ofisi kwa kuendesha shughuli zetu za kila siku.
Nipende kusema ni kushukuru sana kwa jambo kubwa ambalo umelifanya katika mkoa wetu wa Ruvuma na mengine mengi ambayo uliotutendea. Na mara nyingi tulikuwepo hatufanikishi mabaraza yetu ya mkoa bila kukushirikisha wewe. Wewe umekuwa kichocheo kikubwa sana cha sisi kukamilisha mahitaji ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la Umoja wa Vijana wa CCM.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.